Alimuona abiria anaweka puto tumboni ili aonekane mjamzito. Hakufanya kitu, aliendelea na mishe zake. Alipoingia ndani ya treni alikuta yule abiria anayejifanya mjamzito amekaa kwenye siti yake.
Dada samahani, utakuwa umechanganya siti, sio yako. Mimi ni mjamzito, kuwa na huruma, unapaswa kuniachia hii siti wewe. Oh, mimi huwa nawachia siti wanawake wenye mimba ya ukweli. Kama kweli wewe ni mjamzito, nionyeshe tumbo lako. Unasemaje? Abiria, mnamwelewa huyu dada? Mmeona alivyo na roho mbaya? Anazusha uongo, anasema ujauzito wangu sio wa kweli.
Abiria wote waliamini kwamba huyu mama ni mjamzito kweli. Wakamwambia dada aache roho mbaya, amwachie siti. Binti akamaindi kinoma, akakanyaga tumbo la yule mama kwa guu lake la kulia, akachomoa manguo nguo kwa kono lake la kulia. Abiria wote wakaanza kumshambulia yule dada mwenye ujauzito wa uongo. Cha kushangaza, yule dada aliendelea kung'ang'ania siti.
Afande, dada mwenyewe huyu hapa.
Toka kwenye hiyo siti. Dada akaenda kwenye behewa jingine. Dada akafanikiwa kukaa kwenye siti yake kwa amani. Baada ya muda kidogo, abiria wengine wakaingia ndani ya treni. Kuna kitoto kilikuwa kinapiga mateke siti ya huyu dada. Akachukua viazi mbatata.
Chukua viazi.
Kitoto kiliendelea kupiga mateke siti yake. Oya, dada alipata hasira akainuka.
Dada, mkataze mtoto wako kufanya vurugu. We nawe mwache mtoto acheze. Nimechoka sana, nataka kulala. Kwani mwanangu kakuzuia kulala?
Binti akaamua aoneshe show, akaenda kukaa kwenye siti ya nyuma ya mama wa kile kitoto. Akaanza kuikanyaga ile siti ya yule mama. Kanyaga.
We dada, mbona hujiheshimu jamani? Kwa nini unafanya ujinga? Mimi ni mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 300. Kwa nini unabishana na mtoto? Sio bure, utakuwa na kichaa.
Binti akainuka kwa hasira akataka kupigana na yule dada. Mwamba aliyekaa naye siti moja akamdaka, akamwomba apunguze jazba. Mwamba akaokota karatasi kufungua, akagundua kwamba ni cheti cha ukichaa cha yule binti. Jamani, huyu dada ni kichaa kweli, hiki cheti kimeandika, cheti cha Milembe kina muhuri kabisa wa Milembe, achaneni naye.
Anadhani akiwa na kichaa ndo utamuogopa, simuogopi.
Dada, unajua kichaa kikuua anakuwa hana kesi.
Nikuue.
Yule mama akampiga mtoto wake akamwambia asirudie tena kupiga piga viti vya watu. Mwamba akamrudishia binti cheti chake. Kichaa akarudi kukaa kwenye siti yake kwa furaha. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, zina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye story za kuanzia dakika 30 na kuendelea. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 90,000.